Pombe chini, simama hapo ulipo, siulize kulikoni, nataka tule kiapo, nilichonacho moyoni, chaumia ja kijapo. Siku zetu za usoni zaning'inia ja papo japopo. Kaka chini tukaeni, tujadili kwa makini, tuangaze kwa yakini, hii yetu burudani, kizazi tusikihini, kesho yetu tukoseni, tuwe Adamu razini, tujifanyie hisani, hiki kilio jamani, kina madhara sufufu, kwa uchache wa mapeni, kimewaua lufufu, sijifanye majinuni, mauti yatia hofu, tusipomakinikeni, tutasalia magofu, ndoa zimevunjikeni, busara ndiyo asili, wana wengi mapipani, kwa kukosa muhimili, wamekosa tumaini, wanateseka kamili, tutatiwa hukumuni, kwa ghadhabu za ajali, mabimi wamo mbioni, kusikidhi haja zao, wamezikosa ndoani, kila siku ni kilio, mlevi takupa nini, amezima mtandao, mke mtu yu njiani, akisaka kilalio, nishati zenu mwilini, kwa hakika zimekosa, mmebaki utumwani, mkidhani ni anasa, jitoeni mtegoni, kwa burudani za visa, kitanzi mwajilisheni, kwa anasa za kunasa. Tahadhari chukueni, msifikwe na athari, turejee amalini, na tuzifanye kwa ari. Kote kote hubirini, madhara yake kukiri, maadili tudumisheni, na uungwana kukithiri. Wenye kugema gemeni, siku zenu za katika, wa kuleta nuksani, masaibu humfika. Hamjali ya hisani, mmekosa makinika, chunguzeni kwa undani, mpate elewa fika, yajayo tuyagangeni, yalopita si ndwele, mikononi tuunganeni, wazaliwa na wavyele, maasi tutangazeni, ya ulevi teletele, nilosema chunguzeni, kwa tabasuri mbeleni. Fafanua mambo yoyote manne ambayo mzungumzaji anaongelea. Kiini kikuu kilikuwa ni kuhusu athari ya ulevi. Alafu shairi hili ni aina au bahari gani ama mkondo gani? Aina yake kwamba tunaona likiwa katika bahari aina ya shairi arudhi. Kwa mkondo ama bahari mwanzo ni mathnawi. Pia ni ukaraguni kwa sababu unapata vina vya samahani, vina vya ndani ni na vile vya nje vimeweza kubadilika kutoka ubeti moja hadi mwingine. Andika ubeti wa tatu kwa lugha ya nathari. Naweza eleza umuhimu wa aina za uhuru wa kishairi. Ni kufikisha tu kule kutosheleza arudhi. Alafu andika ubeti wa tatu katika lugha ya nathari. Fafanua toni ya shairi hili. Usihi watoke kutoka ulevini. Pia inazindua dhidi ya maovu ya ulevi ambayo yanapelekea kufa kwa kizazi. Alafu eleza maana ya maneno yafuatayo kama yalivyotumiwa katika shairi. Sufufu ni nyingi, Adamu ni mwanadamu.